Hem, subiri tuwasikie.
No, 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 no.
Kuliko ni mbona umefurahi hivi?
Kakangu na faidi wewe.
Acha utani bwana.
Ah, wewe, wewe.
Keti basi.
Jamani, mzigo kama
No, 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 no.
Amchelewezi kutoa siri nyinyi.
Mimi kutoa siri mimi moyo wangu mimi, kutoa siri moyo wangu mimi hapa. Huyu moyo wangu mimi. Mimi nikitoa siri ninavyomjua yule, afu rafiki yangu yule. Hata ni binya binya yule wewe.
Na ile mbavu alokuwa nayo.
Ile sio mbavu, ile jabali lile.
Ah, hizo hizi ndevu zishakuwa kubwa za kutoa hiyo.
Za kutoa eh?
Eh.
Ndio tukupendea hapo tu. Ndio maana kuacha kuachi.
Aha. Mambo mengine.
Da, mambo mengine safi. Mambo mengine.
Weekend nyingine nataka sitaki hapa nyumbani.
Ehe. Kweli eh? Kijitonyama?
Ah, mbali sana bwana. Tunaenda hapo Bali Beach. Kuna sehemu nzuri, kuna upepo mzuri.
Bahari bichi pale ndio. Juu kuna dishi nini, ndani kuna TV, mafriji friji.
Acha masiala masiala basi.
Jamani mtoto mimi ndo maana yani wacha Azizi nkali aini la bila la mina.
No, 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 no.
Jamani.
Siku nyingine unakuwa unakuja unaniletea zawadi na wewe.
Yaani swala la zawadi hilo hapo huwezi amini. Nimefika dukani pale nimeenda nimechukua nini ujue? Nimechukua zile pipi nyekundu za Valentine Day zile. Zile za Valentine Day zile. Sasa ile pipi mimi baada ya kununua ile pipi na kuleta wewe, si nimeanguka njiani bwana.
Ah, acha masiala bwana. Huwezi kuniletea vile vipipi vidogo vile vya watoto.
Wewe mama, zawadi chochote kile jamani, mbona hivyo?
No, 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 no.
Lakini kweli sikia.
Kubwa.
Check. Umeona huyu? Umeona huyu?
Jamani. Ndio maana rafiki yangu hakuachi. Hivi hivi yani. Yaani yule na mimi namwombea afe. Mimi namwombea afe.
Wewe ni mume wangu yule, usiseme hivyo.
Mume wako ndio sasa mimi na wewe ndo tayari mimi
Sasa ulitoa mahali, wewe si mwizi huyu.
na mimi ndo nitatoa sasa. Mimi na wewe ndo tayari. Na mimi ndo nitatoa. Kuna kitu kimoja hivi unaponiona toka nitoke ndani huko yani. Nimechangamka changamka hapo pia najisikia kama nina nguvu fulani hivi. Sema najisikia kiu cha maji.
Unataka maji ya kunywa?
Na maji ya kunywa eh.
Sasa kumbe issue ni maji tu.
Maji.
Basi sawa, acha nikakuletee maji.
Kweli eh?
Haya, shati lako hilo.
Sawa.
Mimi nilijua kabisa kwamba wewe lazima utakuwepo nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Mimi nikavijua kabisa katika kutembea tembea zako huna ujanja wa kwenda sehemu yoyote zaidi ya hapa nyumbani kwangu hapa.
Kweli bwana, kweli.
Bwana, kwanza nashukuru kwa sababu wewe bwana ukijaga hapa nyumbani mimi huwa najisikiaga furaha sana.
Sana sana.
Yaani najisikiaga furaha sana. Nimezunguka nikapitia nyumbani kwako. Nilipopita nyumbani kwako pale nikaiona kufuli.
Ndio.
Ikabidi nimuulize, bwana mwenye chumba hichi uko wapi? Ananiambia, oh, mimi kaniacha tu hapa, yeye kaondoka zake hajaniaga.
Nani umemuuliza?
Kufuli. Unaona bwana, nikajua kwa vyovyote lazima wewe utakuwepo hapa nyumbani kwangu. Umeona bwana? Sasa naomba nikuulize kitu. Nisikilize basi kwanza. Kwanza umekula? Umekula? Ujala? Sasa wewe muda wote hapa rafiki yangu umeshindwa kula?
Mume wangu wewe. Nasikia tu makelele yako tangu.
Niko na shemeji yako hapa.
Ah, shemeji yako kaja muda muda kidogo. Maji haya.
Yaani mimi nilijua tu kwa vyovyote kwamba huyu lazima atakuwepo hapa kwa sababu hana ujanja, ataenda wapi huyu?
Akosi hapa nyumbani kwake. Karibu maji shemeji.
Huyu. Huyu. Ananichanganya huyu. Unanichanganya wewe. I say sio poa. Yaani wewe rafiki yangu kweli kweli. Yaani hakuna mtu ambaye namkubali mke wangu kama huyu.
Sawa.
Huyu bwana hata kama mimi nikiwa sipo, nilishaga kwambia kabisa kwamba kukiwa na chakula mpe. Umeelewa vizuri?
Haina shida mume wangu.
Kwa shemeji wewe hujampa huyu.
Kumpa nini tena mume wangu?
Kwani sio vitu vya kuficha ficha.
Kwani mimi mke wangu si nilikwambia wakati nakula ule ugali mchana, si nilikwambia kwamba huu ukibakia huu na ubakisha huu, akija rafiki yangu mpe.
Aha, kumbe ni ule ugali wa mchana.
Ndio.
Ah, maneno yako saa nyingine mume wangu nao unanichanganya.
No, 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 no.
Sasa ule ugali amekuja shemeji yako amekula.
Umeona? Wewe mimi nakwambia kila siku umezaliwa wakati wa shida. Umeona?
Sasa ugali umeshaliwa.
Huu mguu wako, huu mguu wako, huu. Umezaliwa wakati wa shida.
Wakati wa
Ndio maana ujala.
Mume wangu mimi niko ndani.
Kila wewe nenda ndani. Nenda ndani. Kila ukijaga hapa wewe upewi kwa sababu gani? Huu mguu wako, huu mguu wako, huu mguu wako. Wewe umezaliwa siku ya njaa.
Ndio maana chakula hajanipa. Alafu vile vile mimi niko nimeshiba, ningekuwa njaa ningekuwa nikimwambia.
Sawa, sasa da, bwana mimi nashukuru kwa sababu kwamba wewe umekuja hapa. Nashukuru sana. Umeona bwana? Na ni jambo zuri sana wewe unapokuja, mimi hata kama mimi sipo, wewe unakuja hapa, unakutana na shemeji yako, unamuuliza, bwana shemeji kuna chochote? Umeona bwana? Kama kipo atakupa ule. Umeona? Ila kwa bahati mbaya hujala.
Njaa nimeshiba.
No, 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 no.
Umeshiba, umekuta kimeliwa. Amekula shemeji yako.
Nimeshiba bwana.
Sasa mke wangu. Wewe mke wangu. Hebu niletee hivyo vidonge vyangu kwanza, naona muda umefika huu. Niletee vidonge vyangu bwana. Fanya haraka bwana, sije nikajisikia kizunguzungu sasa hivi tena nikadondoka. Bwana wewe. Tunajua tena maisha yetu haya tunavyoishi. Tunaishi kwa shida, tunaishi kwa raha, tunaishi kwa
No, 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 no.
Naona kidogo pitilize dawa hizi.
msongamano. Bwana wewe.
Unachelewa sana.
Na ndio maana nimeuja nije mbio mbio huko nipate dawa kwanza. Da, se.
Hebu shika kwanza maji.
Aya. Nipe kidogo.
Dawa zina muda wake mume wangu, unakuwa unawahi. Zingatie.
Ni kweli, lakini sasa ndio hivyo. Ila na wewe ujitahidi kunywa dawa mke wangu, sawa?
Mimi nashinda nyumbani.
Jitahidi sasa sina wewe.
Haya. Kuongeze maji.
Hapana. Mke wangu paka zinachosha.
Ndio hali halisi mume wangu sana, takiwa ujizoee hii hali.
Peleka kikombe ndani. Yaani mpaka nachoka.
Sasa mimi kwani wewe mimi rafiki yangu.
Ndio.
Mtaa mzima wanajua kwamba Kizigo Kazola Mtu na marafiki zaidi ya ndugu.
Ni mtu na marafiki. Ni kweli.
Sasa inawezekanaje wewe ukaumwa mimi nisijue? Sasa unanishangaza. Kwani wewe uko kuumwa umeanza lini? Na kwanza unaumwa nini?
Yaani unajua bwana rafiki yangu kwanza naomba samahani. Kwa sababu gani? Mimi bwana japokuwa wewe ni rafiki yangu sijawahi kukwambia hili swala. Umeona bwana? Mimi bwana tuache tu masiara. Mimi bwana mimi na mke wangu tumeathirika. Na ndio maana unaona tunatumia vidonge kwa ajili ya kuongeza siku.
Umeathirika?
Ndio.
Unaongeza siku za kuishi.
Kwani kuna tatizo gani jamani? Vipi? Wewe. Wewe Kazola.
No, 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 no.
Kazola. Kazola. Mke wangu. Wewe mke wangu wewe. Hebu njoo kwanza. Huyu mbona simuelewi huyu?
Mume wangu.
Kafanyaje huyu? Wewe Kazola wewe.
Kulikoni tena?
Mimi sielewi, naona nashangaa tu mtu mimi anakumhadisia matatizo yangu, naona mtu anafika anadondoka, sielewi anadondoka kufanya nini.
Kwa maana umemwambia kama sisi ni waathirika.
Sasa kwani kuna tatizo la kujificha hilo? Kwani mimi na wewe kuna ugonjwa wa kujificha? Ni si bora tu tunaongea watu wanafahamu hilo swala.
Sawa mume wangu, lakini ungeangalia na mazingira, usingemwambia haraka haraka kiasi hicho. Amedondoka hapo kwenye sakafu, je, akipasua kichwa akifa unafanyaje?
Sasa sikiliza nikwambie, usio hivi vitu sio vya kukaa tunalaumiana mke wangu, umenielewa? Kwa sababu hili sio swala la kufichana, ni swala la kuelewa. Kwani mimi si rafiki yangu lazima nimwambie.
Ndio, usingesema. Kwa nini umeniambia?